Mpendwa mtazamaji, tukiwa tunaelekea katika miisho kabisa ya wiki hii, uso wa Musa unaong'aa. Ninapenda hili somo, uso wa Musa unaong'aa. Tuombe. Baba, imefika wasaa tena tuzungumze nawe katika maneno haya. Tunaomba Baba uzungumze nasi kupitia maandiko yako kwa Yesu Kristo, amina.
Amina.
Musa anatokewa na kitu ambacho kimsingi biologically ni kigumu sana kukielezea.
Yes.
Yaani anakaa kwenye uwepo wa Mungu kiasi kwamba ngozi yake ina absorb utukufu na ina usustain kiasi kwamba ina uwezo wa kureflect ule utukufu kwa muda mrefu baadaye. Jambo linalonishangaza ni kwamba Biblia inapoelezea hili ni kwamba huu utukufu inaonekana ulikuwa ni utukufu sio reflection ndogo tu, kwa sababu ilikuwa mpaka watu wanapoenda kuzungumza naye ilibidi avae utaji, kwa sababu ilikuwa ni reflection kali. Uzoefu wa ukuaji wa namna hii. Brother Machibya, karibu.
Okay. Kuna mtu alikuwa anaitwa Henoko. Tunaambiwa Henoko alitembea na Mungu Miaka 300 mpaka Mungu akamtwaa.
Miaka 300.
Na hatusomi mahali kama Henoko aling'aa.
Aling'aa.
Sasa ninachotaka tu tukipate pamoja kwamba sio kwamba tusipong'aa ni kwamba bado hatujaweza kutembea na Mungu.
Okay. Yeah.
Musa alifikia vilele ambavyo unajua ndio uzuri wa Ukristo. Wewe una vilele vya kwako, mimi nina vilele vyangu. Vya kwako vinaweza vikawa juu sana, vya kwangu vinaweza vikawa chini, lakini wote tutaenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo Musa alifikia vilele ambavyo ni vikubwa sana, ambavyo tunaweza tukatamani hata sisi kuvifikia. Lakini haimaanishi tusipovifikia kwamba sisi ni wadhambi. Hapana. Kwa hiyo hii inatutia tu moyo kwamba tutakapokuwa katika karibu na Mungu kuna vitu vitabadilika. Yaani siwezi kuwa karibu na Mungu nikabaki kama nilivyo. Hii inaanzia katika badiliko la tabia. Namna ambavyo nilikuwa ninavaa, namna ambavyo nilikuwa ninazungumza, namna ambavyo nilikuwa ninakula, lazima vitabadilika. Nisipobadilika nje, hakika kweli sijawa katika uwepo wa Mungu. Mungu, siwezi kukutana na Mungu nikabaki kama nilivyo. Sasa Musa yeye ndo alienda mbali zaidi mpaka hata akaakisi mng'ao wa mwili.
Yesu anawezaje kutubadilisha hatua kwa hatua tukafanana naye? Yaani mimi mjeuri sawa, mimi mwenye ghadhabu. Ujue Yesu alikaa na watu miaka 3 alafu bado wamba walikuwa wanataka kupigana. Anawezaje kutubadilisha hatua kwa hatua tukafanana naye?
Wakati Mungu alivyokuwa anatoa agano, kuna mafungu hapo kwenye Kumbukumbu la Torati na pia Kutoka kwamba anasema, na pia Ezekiel, kwamba nitawapa na moyo wa kuweza kuzishika hizo sheria. Kwa hiyo sio kwamba tu Mungu anaweka tu vitu ambavyo tunatakiwa tufanye, lakini pia anatuwezesha. Kwa hiyo inabidi kujisalimisha, mimi naweza nikasema kujisalimisha. Kuna ile yani kuendelea kujisalimisha kwamba hiki hapa sijui, unajua ni kama vile kitu fulani hujui, unajisalimisha tu kwamba nahitaji kujua na hiki pia, nahitaji kufahamu, nahitaji kufanya na hiki pia. Yaani kwamba kunakuwa na hicho kitu mwendelezo. Kwa hiyo sasa katika huo mwendelezo tunabadilika. Na kitu kuhusu Musa, yani jinsi alivyokuwa anaendelea kubadilika kidogo kidogo, ni kitu ambacho yani tunaweza kukiona hata kati ya sisi binadamu. Yani unakuta ndio ile wanasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja bila kukubaliana, kwamba lazima ifike mahali kwamba Musa alikuwa anaweza kukubaliana na Mungu, kwamba anaweza kuacha ugumu wake wa moyo akakubali kwamba Mungu anasema hivi na hiki kitatendeka.
wasipokubaliana,
Na pia yani hivyo vyote vinaenda pamoja katika kubadilisha.
Asante. Wiki mbili zilizopita kwenye lesoni tulijifunza kwamba sio Mungu hatupatii tu maagizo, anatupatia na uwezo wa kuyatimiza yale maagizo. Kimsingi swala la badiliko sio swala ambalo linategemea upande wa Mungu. Yaani Mungu ni tamanio lake kwamba tubadilike. Kwa hiyo yeye ameshatoa kila kitu kinachohitajika ili sisi tufanye nini?
Tubadilike.
Sehemu tu inayobakia ni sisi kuamua. Na ndio maana hapo wakati naanza nilisema kwamba kuna watu walitembea na Yesu miaka 3 na mpaka Yesu anaondoka duniani bado walikuwa na ghadhabu zao kama zilivyokuwa mwanzoni. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakuwa wamedhamiria wao kubadilika. Mungu anahitaji dhamira. Hiki ambacho Musa anasema ninataka nikujue, hiki ndicho Mungu anachokihitaji. Alafu tukionyesha hiyo dhamira anatupatia nguvu Ya kuweza kutimiza. Na ndio maana Danieli na wenzake kwenye Danieli sura ya kwanza fungu la 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Sisi tukishaazimia kwamba tunataka kufanana na Mungu, Mungu anatupatia huo uwezo, Mungu anatupatia huo ustahimilivu wa kuweza kufanana, Kama ambavyo Musa aling'aa, ndivyo ambavyo tunatarajia tabia zetu sisi zitabadilika, jinsi ambavyo tunakuwa karibu na Mungu. Na nikuhakikishie tu mtazamaji, hili ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu nimelishuhudia kwenye maisha yangu, nimelishuhudia kwenye maisha ya watu wa karibu yangu. Jinsi unavyokuwa tayari kwamba Mungu akubadilishe, ndivyo ambavyo atakubadilisha na mabadiliko yataonekana. Tunataka kuacha ule mtazamo wa kwamba dini ya Ukristo iko moyoni. Ukweli ni kwamba kilichoko moyoni ndicho kinachokuja nje. Kwa hiyo kama maisha yako nje hayaakisi utukufu wa Mungu, basi ni dhahiri kwamba hata moyoni utukufu wa Mungu haupo. Uso wa Musa unaong'aa inapaswa kuwa tabia ya Mkristo inayoakisi tabia ya Mungu. Tuombe. Ndio Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa kutukumbusha kwamba tunapaswa kuakisi tabia yako ionekane katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa umetoa uwezo wa sisi kuakisi tabia yako. Tunaomba Baba utupatie dhamiri ya kufuata mapenzi yako katika Yesu Kristo. Amina.
Amen.